Naam. Hujambo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Naam, na wakati huu basi nikafika of course katika maeneo kadha wa kadha, nikapata na mambo mengi, tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi je? Naam. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, kuna visanga, visa na visanga. Kwa hivyo basi niruhusu nikupashe tunapoendelea kwa pamoja, na kabla basi tuendelee zaidi pale, wapo ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Naam, chini hapa tu ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwa neno subscribe. In case uambiwe sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, weka comment yako hapa chini, kuna comment section hapa chini, weka comment yako pale, click thumbs up inamaanisha like, alafu click notification bell ndio usiachwe nyuma tunapo upload chochote pale kwenye mtandao huu wa YouTube. Naam, ni VMM hapa kwenye Pitapita za kwangu. Kafika katika maeneo yepi, niruhusu basi nikujuze tu kwa kidocho pale. Naam, nilianzia eneo la Mombasa mjini. Mombasa mjini kuna kisanga kimoja kilishuhudiwa katika shule moja mjini hapa baada ya jamaa mmoja na mkewe waliotalakiana miaka miwili iliyopita kuanza rapsha wakati wa kuwaona watoto wao. Jamaa walitengana 2 years ago. Mama akaenda kwa mtaa mwingine akajificha kule, akaenda na watoto na akabadilisha shule. So no one knew about hata mzee hakujua watoto wako wapi. Lakini unajua baba ni baba tu. Akafanya uchunguzi wa kwake akajua. Siku moja anaenda kuona watoto, unajua ilikuwa boarding I think. Anaenda kuona watoto, mama pia ako pale, baba amekuja. Wacha wazushiane. Swali ambalo najiuliza, hawa watoto wamekosea wapi kuwa na wazazi ambao wametengana kama nyinyi? Kwa sababu mnapofika mahali mnagombana mbele ya watoto kwa shule, mnawaibisha hawa watoto, wanasikia vibaya. Saizi unajua watu wakigombana, wazazi wakigombana, mama na baba wakigombana, kuna uwezekano wanaanza kuropoka maneno ambayo hayafai. Kuna uwezekano unaanza kuropoka weaknesses za mwenzako. Unaanza kusema wewe ulinihanya, uko na wewe hata unasusu kwa bed, wewe sikia. Imagine unaanza kuongea vitu kama hizo mbele ya watoto. Ni tabia gani? Kwa hivyo nafikiria watoto hawana hatia, mbona mwaingize kwa tocha ambayo, na saa hizo si watoto tu, mpaka marafiki zao wanasikiza. Unajua wakati tulikuwa watoto, watoto hawana aibu. Anaambia, hey, ai, dadi yako alisema, hey, what is that? Hiyo ni tabia chwara. Anyway, ni kitendo ambacho ni cha ajabu, ni katika pitapita za kwangu kule Mombasa mjini. Mambo ya kustaajabisha. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka Bombolulu, Bombolulu Mombasa, ambapo basi kuna polo mmoja mtaani hapa Bombolulu anamsaka mwanadada mmoja. Unajua hawa watu ambao unafika mahali unakutana na mwanadada, mnakutana tu siku moja anasema love at first sight, you know, nampenda tu hivyo. Akapata dada yellow yellow, akaona huyu sasa atosha mboga, akampeleka kwa hoteli, akaanza kumwambia vile anapanga kumwona nini, kumbe hajui. Dada naye akamwekea mchele kwa chakula. Hey, hey. Kidogo kidogo jamaa kalala, akachotwa kila kitu. Nakwambia, tafadhali unapata tu mtu hivi, sio angalau hata kama wewe ni mlokole, omba kwanza, hata kama hujaokoka, siku ya kwanza. Haya. Haya, maajabu hayo. Naam. Unapotafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka eneo la Lugusi. Lugusi iko kule Webuye. Lugusi Webuye, mama mmoja alimzushia mke mwenza akidai amemroga. Yaani hawa ni wake ambao wameolewa wawili kwa boma moja. Hata kwa Biblia nakumbuka story ya Penina na Hana. Naam. Kwa hivyo mmoja anapata watoto, mwingine hapati. Kwa hivyo huyu mwenye hapati akafika mahali akaleta vurugu kwa boma. Kisa na maana anasema huyu mwingine ameniroga nisipate watoto. How sure are you? Hata kwenye Biblia walikuwa na hakuwa amemroga, kwani hey. Okay. Ama ni wewe ndio umeenda kuiba mke wenyewe, mume wenyewe. Haya ndio unavuna. Semi kitu. Napomalizia, nikamalizia eneo la Cheplanget kule Sotik. Cheplanget kule Sotik, kuna kisa kimoja kilitokea kule ambapo barobaro mmoja wa hapa alizomewa na wazazi wa aliyekuwa demu wake aliporipoti kwao kwamba kipusa huyo alikuwa amemtema. Naam, kwa muda polo huyo na demu huyo walikuwa katika uhusiano uliojawa na mahaba moto moto hadi juzi kipusa alipompata jamaa mwingine. Kwa hivyo kipusa anafika mahali anapata jamaa mwingine. Yaani wanaume, yani unabadilishwa tu hivyo. Naam, barobaro huyo alikasirika sana na kuamua kuwatembelea wazazi wa kipusa wamsaidie ili binti yao azidi kuendelea kuwa mpenzi wake. Na hofia binti yenu anazidi kupotoka, amenitupa na kuanza uhusiano mwingine. Yaani wewe ulipoanza uhusiano na huyu msichana hukuambia wazazi. Sasa hizi mmetofautiana, unaenda kwa wazazi wakusaidie mrudiane. Surely. Wazazi walifika mahali wakamkemea. Wanafika mahali tunashtaki. Unafika jamani unashtaki msichana kwa wazazi wake. Surely. Hey, vijana wa siku hizi.
Mnarusha mistari kwa simu. Ndio hao mkilemewa mnaenda wazazi wawasaidie kurudi. Surely. Na ni mpenzi tu, asiye tumeoana. Ishindwe mfululizo. Anyway, Mungu awasaidie vijana wa sasa. Mimi hapa ni VMM kwenye Pitapita za kwangu, nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, click tu pale. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Shalom, bye bye, God bless you. Subscribe. Bye bye.